So hiyo ndio sehemu yangu ya kwanza kuingia gerezani.
Mhm.
Nikafungua akaunti gerezani.
Mhm.
Na ukifungua akaunti uingie gerezani mara ya kwanza, hiyo huwa tunasema umefungua akaunti.
Mhm.
Na haifilisikangi vile. Kufilisika kwa hiyo akaunti, labda uachane na hiyo mission ama ukufe.
Mhm.
So nikawa jailbird.
Mhm.
Jailbird ni kusema sasa nikawa gerezani. Kuingia sio hali gumu, ni rahisi sana unikuta tena gerezani.
Ah ah. Mm.
Niliingia tena gerezani mara ingine, nikaenda industrial area, nikakaa mwaka moja na miezi 4.
Mhm. Yes. So ndio end up huko, what happened?
Hiyo nilienda industrial area ya pili na kitu sijafanya.
Ya pili sasa, hii ya pili. Mm.
Katika mahali fulani, base fulani nilikuwa, kukawa kuna wazee wameiba mahali wakaweka vitu area hiyo, na wametulesiwa usiku na wakaonekana ile base wameweka vitu.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini mimi na wenzangu wengine tumekaa pale pasipo kujua kuna watu waliweka vitu mahali fulani area hiyo tuko.
Ah.
Na hiyo vitu ilikaa mpaka mchana. Sisi tumekaa mchana hapo tumerelax, lakini kumbe vitu zimewekwa area hii.
Mm.
Maaskari nao waliibiwa siri, wakaambiwa hiyo vitu ilipelekwa mahali fulani.
Mm.
So wakati mchana walikuja kubeba vitu, hatukuwa na habari. Na walipoambiwa vitu zimewekwa mahali fulani na wakatukuta, kwanza walishika sisi wakatuweka kwa magari.
Kai.
Baadaye wakaenda mahali walielezewa vitu na kweli wakakuta zile vitu, vitu za maduka.
Mhm. So like food stuffs. Uh-huh.
Unaona, na mavireti vya soda, vitu kama hizo.
Mm.
Ilikuwa imeibiwa mahali ikawekwa.
Yes.
So ikawa ni yetu, tukaenda nayo.
Mm. Mm.
Hiyo ndio ilinipeleka industrial area.
Mhm.
Kitu ambao sikuwa nimefanya.
Mm.
Nikakaa mwaka moja na miezi 4.